Mweusi. Sasa yule jamaa alirudi siku ya Jumapili mchana, akafikia guest house, akwenda nyumbani kwake. Ingia usiku, akafikia guest house. Ameshaambiwa na muda ambao tunanyweaga pombe nyumbani kwake. Siku ya Ijumaa kulikuwa na mchungaji mmoja wa PEFA anaitwa Festo Mnyaga. Alikuja nyumbani kwangu, nakaa vijumba vya National Housing pale, akaja akanambia, nimeota umekufa. Kwa hiyo mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana lazima tu utakufa. Nilivyokuona lazima tu utakufa. Kwa hiyo nilimwambia mzee, kama una shida ya chakula niambie, usije kuniambia vitu vya kufa hapa. Akaondoka. Siku ya Jumamosi asubuhi akaja tena akanambia, ile hali ya ndoto ya wewe kufa nimeiona tena. Kwa hiyo lazima utakufa. Mpe Yesu maisha yako uokoke, vinginevyo huna maisha tena. Sasa yule mzee aliniudhi. Nikaamua kuandaa mashtaka ili Jumatatu nimpeleke mahakamani kwa sababu anatishia maisha yangu. Sasa Jumapili wenzangu wakanipitia saa 4. Nikawapa hela, nendeni mkanunue kwanza ile ndoo kule nitawakuta. Nilikuwa naandaa sasa na vifungu vya sheria ili Jumatatu kukicha tu nimpeleke mahakamani. Sasa wenzangu wakaenda. Ilipofika saa 5, yule bwana mwenye mke mwenye nyumba, Mkuria mmoja, akateremka. Alipofika pale nyumbani kwake, alipogonga gonga mlango namna hii, mlango ukafunguliwa. Walifungua upesi, walijua mimi mwenyekiti wao nimefika. Kumbe ni mwenye nyumba. Yule mwenye nyumba akaangalia huku, akaangalia na huku, akaona mtu mweusi, akachomoa sime, akampasua chwa, kakata tena chwa, akaua pale. Hapo akamwambia mke wake, nikisa watu wa Mugumu kama hamna hii story, sijui imepoteaje. Akachukua ziwa la mke wake akakata, alafu akaenda kujisalimisha polisi, nimeua. Kale kamji ndo tulikuwa kama tumekaanza kamugumu, kelele kwa muda mfupi zilivuma kamji kazima, fulani kafa. Unajua yule mchungaji alikuwa kanisani, aliposikia sikufa mimi kafa mwingine, akaiacha ibada akakimbia kuja nyumbani kwangu. Aliyekufa siye wewe, ndio uliyetakiwa kufa. Nikamwambia kwani kuna nini? Yule mwenzako yule ameshakufa, na wewe ndiye ulikuwa unafanya huo ujinga na ile nyumba. Wewe ndiye uliyetakiwa kufa na sio yule aliyekufa. Amekufa kivipi? Nikamwambia nataka kuokoka. Akaondoka. Kwa hiyo mimi nikawa namfuata nyumbani, anaenda kanisani. Nikamwambia nataka kuokoka baba, nataka kuokoka. Yeye yuko kimya tu. Nikaingia mpaka kanisani. Nikamwambia haya, piga magoti. Aliniongoza sala ya toba saa 8 kama na robo hivi. Kwa kule kutokufa nilikuwa nakiri sala ya toba kwa kelele sana. Akiniambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Katika ukiri wangu huo, nakiri, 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 ghafla ulimi ulibadilika. Nikajazwa Roho Mtakatifu. Nikaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo nilivuruga ibada ya Pefa, nikaanza kunena kwa lugha tangu hiyo saa 8 na mpaka jioni. Nguvu ziliisha. Baadaye walinibeba, baadaye kunipeleka nyumbani kwangu, wakanipeleka nyumbani kwa mchungaji. Nilinena mpaka saa 8:30 usiku. Nguvu zote zikawa zimeisha. Kesho yake kulipokucha kwenda ofisini, naenda na Biblia. Nafika kumsalimia bosi wangu, habari za asubuhi, siwezi kumwambia ba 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 ba. Bosi wangu akanambia umechanganyikiwa, nenda kapumzike kwanza. Ndo nikashika Biblia napita sokoni. Ujumbe wangu ulikuwa ni mmoja tu, okoka, usipookoka kufa utakufa. Haya, mkitulia nitawashuhudia ushuhuda mwingine. Hebu waimbaji endeleeni. Mkitulia nitawashuhudia ushuhuda mwingine.
Yes.
Maana mkiona
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.